Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea na ziara yake mkoani Kagera. Miongoni mwa waliopata fursa ya kuzungumza hii leo ni Charles Mwijage, mbunge ambaye pia amewahi kuwa na nyadhifa mbalimbali za kiuongozi ikiwemo kuwa waziri wa viwanda na biashara.
Nimekuja hapa kuomba kwa ajili yenu, na nilishawaambia au nizungumze Kifaransa. Eko gya ushakaki kare oyeshe kyashe kya ushemererwa enganje otera zingi. Kagera oye! Kagera mikono juu! Kagera mikono juu! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, asante Yusriji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na chifu mkuu wa machifu wote, nikukaribishe tena kwenye mkoa wa Kagera. Mimi Charles Mwijage ndio mwenyekiti wa wabunge wote wa Kagera, lakini ninaye katibu wangu ambaye anaratibu kazi zangu. Naomba usimame wakuone. Simama hapo hapo. Kazi za Kagera anayeziratibu katibu wangu ni huyu, na anaishia hapo tu kwenye kuratibu kazi zenu. Mheshimiwa Rais, nimekuja kushukuru, lakini nimekuja kukupa taarifa. Umasikini wa Kagera unatuuma, na kushukuru kwa maelekezo yako, lakini kazi yetu sisi ilishaanza katika awamu mbili. Mimi kama mwenyekiti niliteua kamati katika wabunge wangu na nikamteua Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru awe mwenyekiti wa kamati ya kutafakari matatizo ya Kagera. Nilikuteua Mheshimiwa Bashiru, ukushukuru kwamba nilikuteua. Kwa hiyo ndani ya wabunge wangu Mheshimiwa Bashiru nilimteua na wasaidizi wake. Mheshimiwa Rais, kikundi cha pili kinaongozwa na Bwana Aseli Katanga aliyeko London na Binti Ngonzi aliyeko Washington na Tugwa aliyoko Canada na Bianjweri aliyo Japani, na tunazungumza kwa Zoom. Wakati wowote kuanzia sasa watatoa bango kitita la wapi tulikwama na tutakwamka vipi. Viongozi wa dini mjiandae kujikwamua kiuchumi. Viongozi wa dini mna kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, nikushukuru. Wana Kagera, mkae mkao wa kura. Zawadi ya mama sasa itakuja. Nilete zawadi ya mama. Mheshimiwa Rais amemtuma mtumishi wake Hussein Bashe kwamba mradi wa Mto Ngono uanze kulimwa kusudi tuzalishe mazao yanayotegemea uzalishaji wa umwagiliaji. Makofi kwenu. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa mila za kikwetu, ukishampa mtoto anafurahi, ukimuongezea anafurahi zaidi. Mkoa wa Kagera unazo ekita 70,000 zinazofaa umwagiliaji. Kagera haijahusishwa, yale maji uliyoona yanakuja yanakwenda baharini. Na kuomba mama, tuwekeze kwenye ekita 70,000 zote za Kagera, tuzalishe chakula, tuilishe Afrika. Tanzania tunajitosheleza kwa chakula, zalisheni huko, lakini mkoa wa Kagera iwe specifically kwa ajili ya export. Nilisema na narudia tena, hatumhurumii Ukraine kwa sababu anapigwa, tunamhurumia Ukraine kwa sababu tunakosa mafuta ya kupikia, kwa sababu tunakosa ngano. Sasa sisi tunataka kuzalisha zaidi.
Hii kiboko.
Mheshimiwa Rais, nizungumzie kiburi cha Kagera. Viwanda vya Kagera vitatokana na productive sectors, kilimo. Na mimi Mheshimiwa Rais ninayo certificate ya kidato cha 4 kuhusu mambo ya kilimo. Kwa hiyo kitatokana na kilimo, uvuvi na mifugo. Mheshimiwa Rais, nikushukuru, umetupa maeneo manne, zoni nne ambazo tumepewa kwa ajili ya kufuga samaki kwa vizimba.
Naomba umalizie tafadhali.
Na nirudie, ufugaji wa samaki utatutoa, lakini vile vile tunayo maeneo ya kulima.
Mkuu wa mkoa atawapa maelekezo na mimi nitashirikiana na waziri kwenye hilo. Jambo moja naliomba mheshimiwa, umuongezee pesa waziri wa mifugo kusudi Kagera tufuge. Eneo la Kagera ni la kufuga, sio la kuchunga. Ameona Kagera Sugar wanavyofanya. Nikamueleza nilivyojifunza Uganda, nikasema na wewe upewe excavator utengeneze pasture tufuge ng'ombe. Kagera tunayo potential ya kufuga na kuzalisha lita za maziwa milioni 1 kwa siku. Tanzania tunayo potential ya milioni 1, milioni 4 kwa siku, lakini aibu yetu tunachakata lita 247 kwa elfu kwa siku.
Asante MWIJAGE.
Aibu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nakushukuru. Asante kwa kuileta University of Dar es Salaam. Naomba na Mandela uilete kwa sababu sisi ni watu wa teknolojia. CCM oye! Kagera oye! Na washukuru kwa kusafisha reception, mkaondoa mgambo mkaweka kijana mzuri. Kwa hiyo mnaona mambo mazuri yanakuja.
Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa nasikia tu, leo nimejionea mwenyewe kwamba kamati nateuliwa mmoja tu yuko Tanzania, wengine wote wako nje. Na mwanzoni nilikuwa nasikia kutokea msiba, sasa kwenye radio kule msiba umetokea, habari zimfikie shangazi Scholastica Rwechungura ambaye yuko Marekani, dada yake yuko London, mwingine si yuko Singapore, na habari zimuendee house boy, house girl ambaye anakwenda Dubai kufanya shopping. Waya jamani, Kagera oye! Hii kamati kiboko.